Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu viongozi wote, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa ilipokea barua ya tarehe 25 Juni 2024 kutoka kwa Wakala wa Huduma ya Ununuzi Serikalini, yani GPSA, ikitujulisha kuhusu kukamilika kwa ununuzi wa magari matatu aina ya Toyota Land Cruiser Prado TXL ambayo yalikasimiwa katika bajeti ya Ofisi ya Mkuu wa Mkoa kwa mwaka 2023/24 ambayo yana jumla ya kiasi cha shilingi milioni 683,854,796.28, ambazo fedha hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni fedha kutoka katika serikali yetu tukufu. Baada ya kupokea taarifa hiyo, ofisi ilifanya taratibu za kuyasajili magari hayo kufuatia maelekezo yaliyotolewa kuwa usajili ukamilishwe kabla ya magari hayo kukabidhiwa, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 5 Julai 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninayo furaha kukujulisha kwamba taratibu hizo zilifanyika kikamilifu na kwa wakati, na tulifanikiwa kuweza kuyasajili magari hayo matatu ambayo yana namba za usajili STN 2904, STN 2905 na STN 2906. Magari haya yaliwasili katika viwanja vya ofisi ya Mkuu wa Mkoa siku ya Jumapili tarehe 7 Julai 2024 yakiwa katika hali nzuri, na tunawashukuru pia madereva ambao waliweza kuyafikisha magari haya salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu viongozi wote, magari hayo ni mahususi kwa ajili ya matumizi ya waheshimiwa wakuu wa wilaya za Mtwara, Tandahimba pamoja na Newala. Pia ofisi inafahamu wazi kuwa wilaya za Masasi na Nanyumbu pia zina uhitaji wa magari mapya kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya hizo, kwa kuwa magari yao pia yana changamoto kidogo ya uchakavu. Na kwa kuliona hilo, tayari tumetenga jumla ya shilingi milioni 420 kwa ajili ya ununuzi wa magari hayo katika mwaka wa fedha 2024/25.
Leo tupo hapa kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya kupewa magari. Waheshimiwa wakuu wa wilaya kama tunavyofahamu ndio wenye viti wa kamati za usalama za wilaya, pamoja na kutekeleza majukumu yao, itasaidia vile vile kwa shughuli za usalama katika maeneo yetu. Kama DC wangu ambaye ana eneo kubwa, ana halmashauri tatu, hii nyenzo itamsaidia sana. Wakati nachangia kule bungeni TAMISEMI nilimlilia sana mtu mmoja akanijia inbox kwamba kwani sasa hivi hana gari? Nikasema mkuu wa wilaya kuwa na gari yake kwa ajili ya mkuu wa wilaya ina maana sana. Kwanza mosi, gari anayotumia sasa hivi kuna program kule imelala. Inaweza kuwa idara ya elimu ya msingi, inaweza kuwa ya sekondari, ambaye mkuu wa idara kule anasema anaweza kutumia kisingizio kwamba atekeleze majukumu yake kwa sababu gari yake imepewa kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba hili tatizo amelitatua. Usafiri huu wamepewa waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya, na kama alivyosema afisa masuhuli wa mkoa kwamba wamepewa hawa watatu, na TAMISEMI wametenga fedha nyingine kwa ajili ya wilaya tatu zilizobaki, na hatimaye mkoa wetu waheshimiwa wakuu wa wilaya watapata usafiri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia kwa maono yake.
Kipekee sana niwaombe viongozi pamoja na madereva mnaokabidhiwa magari haya, nimewaona na makatibu tawala wapo ambao wanasimamia masuala ya utawala, kuhakikisha magari haya yanakuwa katika hali nzuri muda wote. Tuhakikishe magari haya tunafanyia matengenezo ya kinga, yani service ya kawaida na matengenezo makubwa kwa wakati pindi inapohitajika, ili kuweza kuyatunza na mwisho yaendelee kusaidia katika shughuli mbalimbali kwa muda mrefu kama ilivyo azma ya serikali. Tumejulishwa kama tulivyosikia sote kutoka katibu tawala wetu kwamba tayari ofisi ya mkuu wa mkoa imetenga jumla ya shilingi milioni 420 kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa magari mengine mapya mawili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya za Masasi na Nanyumbu. Hii yote ni kazi kubwa na lengo ikiwa ni kuhakikisha waheshimiwa wakuu wa wilaya na wote waliopo chini ya ofisi zao wanatekeleza maagizo na maelekezo, lakini pia majukumu yao ya kuwatumikia wananchi katika maeneo yao. Narudia, ni imani yangu magari haya yanaenda kuongeza ufanisi Katika utendaji wenu katika maeneo yenu. Ndugu zangu, nitumie fursa hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Haya ndio maono na matamanio yake, kwamba viongozi wanafanya kazi katika mazingira rafiki, mazingira mazuri, ili waweze kuwahudumia wananchi. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, twende tukaongeze ufanisi wa kazi ili matokeo ya upatikanaji wa magari haya yakaonekane katika utendaji wetu na katika kuwatumikia wananchi. Pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais anayesimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, naye kwa kuwezesha haya kutokea, kwa sababu shughuli zote zinafanyika chini yake. Maono yake na mwongozo wake katika utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais yamepelekea upatikanaji wa magari haya. Pia nimshukuru sana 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 katibu tawala wetu wa mkoa pamoja na wasaidizi wake wote, maana yake wakuu wa idara na vitengo wanaofanya kazi chini yake, kwa kuweka dhamira ya dhati kuhakikisha magari haya yanapatikanika. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika, bila jitihada za moja kwa moja na binafsi za katibu wetu tawala na timu yake, inawezekana tusingepata magari haya leo. Kwa hiyo naombeni sana, Bi Bahati Geuze anapiga kazi. Nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Naomba salamu hizi zifike na kwa wasaidizi wako wote ambao mmeshirikiana katika kuwezesha haya na mengine yote yanayotokea ndani ya mkoa wetu.